Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na ZUCHU. Tanasha Donna Oketch pamoja na ZUCHU. Kuna shabiki hapa amejitokeza na kiukweli amesababisha comment za watu, replies kuwa nyingi kweli kweli. Baada ya huyu shabiki kujitokeza kwenye page ya Tanasha Donna Oketch na kudai kwamba Tanasha ni mrembo kweli kweli, kwamba huyu ni mrembo kweli kuliko ZUCHU, alafu akacheka, huyu ni mrembo kweli kuliko ZUCHU. By the way, ndivyo alivyoandika, huyu ni mrembo kweli kuliko ZUCHU, alafu akacheka. So hii comment kiukweli imepata replies nyingi sana. Ukipita hapa utakuta kuna replies nyingi nyingi nyingi, karibia 50 replies za watu wameweza kureply kwenye hii comment ya huyu shabiki anajiita Babizo Klaski. Anasema huyu ni mrembo kuliko ZUCHU, kwa sababu kwamba Zu pia ni mrembo kuliko mama yako. Mmoja akaja akasema kwa nini mama? Kwa sababu kwamba sasa mama kaingiaje hapo? Kwa sababu kwamba yani huyo sio mrembo tu bali ni mzuri. Kwa sababu kwamba wewe sasa na vile uko na sura personal ni wa kumwongelea Zu kweli? Woi, anasema nimeona picha zako, anasema moja nikashtuka sana ise. So huyu hapa anasema kwamba huyu mwenyewe hapa ana sura personal kinyama. Sura yake ni sura zile binafsi. Unakuwa na sura yako mwenyewe. So anasema kwamba hiyo sura yako personal kweli ndio ya kumwongelea ZUCHU. Nimeona sura yako moja hapo nimeshtuka kweli kweli ise. Yakaja akasema pia kwamba mshamba mmoja wewe. Au yakaja akasema kwamba yani ushamba haswa, kwa sababu mambo ya mitandaoni unamweka mzazi kwa nini? Kwa sababu kwamba kama kuweka picha ni kama hizo zako, wacha ikae. Anasema kwamba people don't deserve score crows on this app please. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa kunguru, maana hata hujiamini, ndio maana hauna picha hata moja kwenye akaunti yako. Huyu akaja akasema sasa wewe sasa hiyo ndo sura unaojiamini mpaka unaanza kusema eti oh, ZUCHU ni mbaya, au unawaza gizani jirani. Huyu akaja akasema punguza shobo wewe, kwa sababu kwamba punguza kidogo sura mbovu, au ujipunguze mitandaoni. Mwanaume mzima si lazima kuweka picha zako, unaogopesha wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa mke wa Pididi, kwa sababu kwamba sawa, ila bado kaachwa na urembo wake huyo Tanasha wenu. Mondi ana moto wake, ZUCHU kamwendea kwa wataalam, yani Mondi katulia kabisa. So huyu hapa anasema kwamba ZUCHU kaenda kwa waganga, ndio maana Diamond asivi katulia, sio kama ambavyo alikuwa anarukaruka zamani. Kwa sababu kwamba nyota nyota ndo shida, anasema Diamond anataka nyota na sio uzuri. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kumbe sasa kwamba bado hujaamini mpaka useme na utasema kinachohitajika ni heka heka, uzuri pekee hausaidii. So huyu hapa anasema kwamba kinachohitajika ni heka heka za hapa na pale, lakini uzuri pekee sio kitu. Kwa sababu kwamba ni mzuri kwa kweli, kwa sababu kwamba mimi nitakuwa nina wivu na roho mbaya, amini ninamuona Zuhura mzuri kuliko huyu dada, sorry lakini. So huyu hapa anasema kwamba yeye binafsi anamuona ZUCHU ni mzuri kuliko Tanasha Donna Oketch. Anasema sijui nina wivu, sijui roho mbaya, lakini ndo mimi naona hivyo. Huyu akaja akasema Kenyan Queen. Huyu akaja akasema pia kwamba here we are supporting you always till you get it girl. Huyu akaja akasema kwamba Queen T, kwa sababu kwamba till I get it, till I get you, kwa sababu kwamba pumbavu zako wewe. Kwa sababu kwamba niache baba. Kwa sababu kwamba damn it the outfit is fire. Huyu akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba you need help. Kwa sababu kwamba I just wish you can be giving us some music. I just wish you can be giving us some music. Kwa sababu kwamba diva. Huyu akaja akasema kwamba oh, you are the best letter. You are the best letter throughout the world.
That carries creativity and innovation through your style of fashion princess. Kwa sababu kwamba Tanasha tumekumisi sana, tumemisi sana mwanetu NJ. Kwa sababu kwamba where you are, okay. Yakasa kwamba so gorgeous. Huyu akaja akasema pia kwamba wow Tanasha, shemeji yetu, kwa sababu kwamba beautiful donna, mama T, mjaka fulani, I feel you. Huyu akasema pia kwamba me too, kwa sababu my favorite Kenyan girl, I love you so much. Kwa sababu kwamba huyu anataka Benteni ama sasa kwamba stop, au akasema kwamba Queen of Kenya, Queen wa Kenya umetulia, ametulia kweli kweli, hatakagi maneno na mtu, hivi ndivyo mimi nampendea. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamosa, akasema kwamba cutie, it's possible. Huyu akasema kwamba so beautiful, put effort into it. Kwa sababu kwamba date girl in Kenya, ipo siku, kwa sababu kwamba all the time my favorite. So cutie, you look so amazing mama, kama jembe. Huyu akaja akasema kwamba already you have it madam. Mother akaweka emoji za kiss, kwa sababu kwamba good woman in Africa. I pray you get it. Akaweka emoji za love.